Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM 33. Yeah, njoo, njoo, njoo.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Bana, kuelekea ule mchezo wa watani wa jadi, klabu ya soka ya Simba imekuja na taarifa nzuri na huenda ikawa ni surprise package kwa mashabiki ambao watautizama mchezo wa kesho dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, na hii ni taarifa njema ya kurejea kwa Shomari Kapombe katika mazoezi ya klabu ya soka ya Simba ambayo yamefanyika leo katika uwanja wa Mo Simba Arena jijini Dar es Salaam. Ukitizama kwenye picha chache ambazo zimepostiwa kunako ukurasa wa Simba wa Instagram pamoja na Facebook, hajaonekana Shomari Kapombe akitrain, lakini pia ukitizama picha hizo ni chache sana na wameonekana baadhi ya nyota kama kina Luis Jose Miquissone, ameonekana pia Miraji Othman Sheva, Cyprian Kipenye pamoja na Erasto Edward Nyoni ambao wameonekana wakitrain sambamba na Wilson Kennedy Juma ambao ndio wameonekana. Lakini pia taarifa za Shomari Kapombe kuonekana kwenye mazoezi hayo pamoja na Meddie Kagere sambamba na Luis Jose Miquissone zimeweza kutambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, na waandishi wa habari ambao wamehudhuria kwenye mazoezi ya leo ambayo Simba amefanyika kunako uwanja wa Mo Simba Arena walizuiliwa kupiga picha kwenye mazoezi hayo kwa ajili ya kuzisambaza kwenye vyombo mbalimbali vya habari pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo inaaminika kwamba Simba wanajaribu kuandaa surprise package katika kikosi ambacho kitapangwa siku ya kesho, na hii tutamshuhudia Shomari Salum Kapombe akiweza kupangwa katika mchezo wa kesho, kwa sababu anaonekana yuko fit na amefanya mazoezi tangu Simba irejee katika viunga vya jiji la Dar es Salaam kutokea pale mkoani Mtwara walipochukua kombe la ubingwa wa ligi kuu mara baada ya kumalizana na Namungo FC pale katika uwanja wa Majaliwa na wakarejea mkoani Mtwara na baadaye wakarejea Dar es Salaam. Shomari aliumia katika mchezo wa hatua ya robo finali dhidi ya Azam FC mara baada ya kuchezewa rafu mbaya na Frank Domayo wa Azam, lakini pia ilisemekana angekaa nje zaidi ya wiki 4 katika kuuguza majeraha ambayo ameweza kuyapata, japo taarifa za mwanzo Simba ambazo walizitoa ni kwamba Shomari anaendelea vizuri na tutarajie kurejea kwake uwanjani hivi karibuni, lakini taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa mitandaoni hazikutokea kwenye ukurasa rasmi wa klabu ya soka ya Simba kwamba mwalimu Sven Vandenbroeck alisema kwamba Shomari atakaa nje mpaka msimu unaokuja, lakini Simba Sports Club hawakuziposti taarifa hizi kwenye mtandao wao rasmi katika Facebook ama Instagram ama Twitter kama jinsi ambavyo taarifa za Shomari alipoumia na kufanyiwa kile kipimo cha MRI waliweza kuziposti. Kwa hiyo inaweza ikawa ni maandalizi ya kuleta surprise package katika mchezo huo wa watani wa jadi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, wakajipanga pengine kupitia kwenye upande ule ambao pengine utaonekana kuwa dhaifu endapo Shomari atacheza, lakini Simba wakaja na package hiyo kwa ajili ya kwa surprise. Kwa hiyo hizi ndizo taarifa ambazo kutokea katika kambi ya klabu ya soka ya Simba, na ukipitia pages mbalimbali za mashabiki wa klabu ya soka ya Simba ambao wamehudhuria mazoezi ya leo ya klabu ya soka ya Simba kunako uwanja wa Mo Simba Arena, nafikiri utakubaliana na mimi kwamba hichi kitu kimezungumzwa sana, na waliomuona kwa macho Shomari akitrain katika uwanja wa Mo Simba Arena wametoa vivid examples zao na kuweza kuonesha Shomari Kapombe kweli alikuwa kwenye mazoezi ya leo katika viwanja vya Mo Simba Arena, lakini wengine wanaweza wasiamini, tusubirie hiyo siku ya kesho kuona surprise package katika upande wa kulia wa klabu ya soka ya Simba pale ambapo Shomari Salum Kapombe ataweza kurejea. Lakini kama nilivyokutaarifisha kwamba waandishi wa habari hawakuruhusiwa kuchukua video ama kupiga picha katika matukio ya mazoezi ya leo ambayo yalifanyika kunako uwanja wa Mo Simba Arena, na hata ukipitia kwenye pages za Instagram nafikiri utaamini hichi ambacho nakwambia, kwa sababu kwenye ukurasa wa Simba wameposti picha tatu tu katika mazoezi ambayo yamefanyika leo, kitu ambacho sio cha kawaida, na huwa wanaposti zaidi ya picha 7, 8 mpaka 10 katika ile kuonesha training program jinsi ambavyo iliweza kuendelea. Kwa hiyo inaaminika kwamba swala hili ni la ukweli na mashabiki waliokuwepo wamethibitisha hivyo kwamba Shomari alikuwepo na pengine siku ya kesho anaweza akashiriki mchezo kutokana na jinsi ambavyo mwalimu Sven Vandenbroeck ataona utimamu wake wa mwili ulivyo. Lakini mazoezi ya siku mbili hizi mara baada ya Simba kuweza kurejea kutokea pale mkoani Mtwara yamefanyika vizuri na Shomari akiwemo sehemu ya mazoezi katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo so far Hii ndio taarifa ambayo nimeona nikusogezea muda na wakati kama huu. Nafikiri itakuwa ni taarifa njema kwa mashabiki wengi wa Simba ambao walikuwa na huzuni sana mara baada ya Shomari kupata injury ile katika mchezo dhidi ya Azam FC, na pengine itawapa motivation kwa wale ambao walikuwa wanafikiria pengine kukosa mchezo huu kutizama ama vinginevyo jinsi ambavyo walikuwa wamepanga kwenye akili zao. Kwa hiyo ukitizama kama Shomari atakuwa sahihi ama atakuwa yuko mzima wa afya, basi Simba haitakuwa na injury yoyote na mwalimu Sven Vandenbroeck atapata nafasi ya kushusha mziki kamili ambao anahisi utaweza kuwapatia ushindi katika mchezo wa kesho dhidi ya watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Tukiangalia upande wa kikosi cha Yanga, nao wanaendelea na mazoezi yao vizuri kabisa, na wao pia kuna baadhi ya taarifa njema katika kikosi chao ambacho kimefanya mazoezi mara baada ya kutokea pale mkoani Kagera. Ukimtizama kwenye picha hizi za mazoezi ya Yanga ambayo yamefanyika leo, nafikiri utapata nafasi ya kumshuhudia nahodha wa timu hiyo Papy Kabamba Tshishimbi ambaye naye alikuwa kwenye injury muda mrefu na hajacheza Yanga, lakini pia Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima naye pia anaonekana kwenye mazoezi haya ambayo yamefanyika na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kwenye uwanja ambao haujatajwa, uongozi haujataja uwanja ambao wako mpaka hivi sasa, na picha ndo hizi hapa ambazo zimepostiwa kunako ukurasa rasmi kabisa wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kwenye Instagram, lakini pia vile vile kwenye ukurasa wa Facebook wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ni habari njema kwa mwalimu Luc Eymael kumshuhudia Papy Kabamba Tshishimbi akiwa amerejea kwenye mazoezi ya klabu ya soka ya Yanga, ambaye amekuwa ni mchezaji muhimu sana hasa kwenye mechi kubwa kama dhidi ya watani wa jadi klabu ya soka ya Simba, lakini pia inaweza kumpa mwalimu option pale ambapo unamuona Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima naye akiweza kutrain kwenye mazoezi ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mwalimu ana matumaini makubwa na nyota wake hawa mara baada ya kurejea kutokea pale mkoani Bukoba kwamba wanaweza kushiriki kwenye mchezo huo dhidi ya watani wa jadi. Lakini pia taarifa nyingine njema katika kikosi cha Yanga ni kumshuhudia nahodha msaidizi Juma Abdul Jafar Mnyamani naye akiwa ni sehemu ya kikosi ambacho kimeweza kufanya mazoezi katika siku ya leo na kuelekea katika mchezo huo wa dabi ya Kariakoo. Ukitizama kwa ukaribu nafikiri utaweza kumshuhudia kwa mbali Juma Abdul Jafar Mnyamani akiwa naye ni sehemu ya kikosi cha Yanga ambacho kimeweza kufanya mazoezi. Kwa hiyo inategemea fitness ya wachezaji hao kuelekea siku ya kesho kwamba watakuwa kwenye level gani ya utimamu wa mwili na jinsi gani ambavyo mwalimu atafanya machaguzi, ni yupi aweze kuanza katika mchezo na ni yupi aweze kukaa bench na kusubiria pengine ile substitution ama kusubiria jukwaani kabisa. Kwa hiyo taarifa ni njema kwa vikosi vyote viwili, na hasa katika klabu ya soka ya Yanga nao wana taarifa njema, Papy Kabamba Tshishimbi akirejea kwenye mazoezi, lakini pia tukimshuhudia Juma Abdul Jafar Mnyamani naye akirejea kwenye mazoezi mara baada ya kuwa na maumivu ya kifundo cha mguu, lakini pia tukamshuhudia Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima naye akirudia kwenye mazoezi mara baada ya kupata maumivu katika mchezo dhidi ya Biashara United. Kwa hiyo mziki utakuwa ni mziki kweli kweli katika siku ya kesho, Simba wakiwa kamili gado mara baada ya Shomari Kapombe naye kuonekana kwenye mazoezi, lakini pia Juma Abdul Jafar upande wa Yanga, Papy Kabamba Tshishimbi upande wa Yanga naye akionekana kuwa fiti na kufanya mazoezi, Haruna Niyonzima naye upande wa Yanga akiwa fiti kweli kweli na kuonekana akitrain na wenzake. Yote kwa yote, siku ya kesho tunaweza kusema moto utawaka katika dabi ya Kariakoo kuna uwanja Taifa jijini Dar es Salaam majira ya saa 11 kamili. Moto utaanza kuwaka pale na hakuna lawama kwamba mchezaji fulani anakosekana kwenye kikosi fulani. Naamini mziki utakuwa ni kamili, yani kamili gado. Lakini pia nyota wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Bernard Morrison BM33 ameweza kupost picha katika ukurasa wake wa Instagram dakika chache tu zilizopita, na akaweza kutuma ujumbe kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga. Picha hiyo ambayo ameipost Bernard Morrison BM33 akiwa ameukanyaga mpira na akaweza kuandika kwamba ataandika historia tena katika mchezo wa kesho dhidi ya watani zao wa jadi Simba Sports Club, na baada ya hapo akaweka emoji mbili tu za mpira wa miguu kwamba akimaanisha kesho utapigwa mwingi sana kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tusubirie, hii ni ahadi nzito, na mashabiki wengi wa Yanga wameonekana kucomment kwenye picha hiyo ya BM33 katika ukurasa wake wa Facebook pamoja na Instagram, wote wakimhype na kumpa nguvu kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya watani zao wa jadi klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo taarifa ndo hizi ambazo nimekusogezea hapa katika channel yako pendwa ya AS Azarsports, naamini zitakuwa Zinakuhype na wewe kuelekea kwenye mchezo wa kesho wa watani wa jadi ni Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, majira ni saa 11 kamili kupitia Azam TV kwa wale ambao watakuwa nyumbani, lakini kwa wale ambao tayari wamekwisha kupata tiketi ni watu 30,000 tu. Kwa hiyo chukua siti yako mapema kunako uwanja wa Taifa. Commentary ikija kutokea Azam TV kwa hisani kubwa ya Baraka Mpenja pamoja na James Samuel, naamini moto utawaka kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Nipe comment yako, unazungumziaje hizi team news ambazo nimekusogezea? Kwanza upande wa Yanga, Papy Kabamba Tshishimbi kurejea, Haruna Hakizimana, Fadhili Niyonzima kurejea, Juma Abdul Jafar Mnyamani naye kurejea katika kikosi cha Yanga, unahisi kutakuwa na impact? Lakini kwa upande wa Simba, nipe comment kuhusiana na Shomari Kapombe, unahisi urejeo wake utaisaidia Simba kupata alama tatu katika mchezo wa kesho?
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.